Na aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa kandanda Harambee Stars Musa Otieno anahisi kwamba Kenya ina uwezo mkubwa wa kuwatoa wanasoka mahiri duniani iwapo mikakati kabambe itawekwa kote nchini. Musa alikuwa akizungumza katika mchuano wa soka uliokuwa katika kaunti ya Meru. Mengine ni katika Jamvi la Spoti, naye mwana spoti wetu Yoshua Makori.
Wanasoka wa kandanda wanaoibuka kutoka kaunti ya Meru walipata fursa ya kuonesha talanta zao katika mchuano ulioandaliwa uwanjani Irinda. Zaidi ya wachezaji 110 kutoka mtaa wa mabanda wa Majengo ulioko hapa Imenti Kaskazini walishiriki mchuano huu. Zaidi ya wachezaji 110 kutoka mtaa wa mabanda wa Majengo ulioko hapa Imenti Kaskazini walishiriki mchuano huu. Timu ya wachezaji wastaafu wa Harambee Stars wakiongozwa na aliyekuwa nahodha Musa Otieno waliinyuka Al Azizia FC mabao 3-0. Mchuano huu uliandaliwa kwa hisani ya kinara wa Al Azizia Benson Kanyuru anayenuia kuwagundua na kuwakuza wanasoka wanaoibuka na walioko kwa sasa katika kaunti nzima ya Meru.
Today I've brought in the ex-internationals, the ex-Harambee Stars internationals. Why? So that we encourage the young ones around here to see, to interact, to touch those guys and see that indeed they can also dream to rise to the highest level possible.
And for me as a former captain, I think it is my duty to go around and to help with people like Benson who have come to say that, hey guys, for him to bring all the national team players here to come and give hope to this place. I think it is a place where people would not believe that you are here in Majengo in Meru, and you ask yourself, why Meru? Why Majengo? Because there is talent.